Ngoja nimkalie hivi.
Kumkalia tena.
Kwa majina naitwa Bernard Elias Nswima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kasimba. Nilipokea taarifa hizi za mdudu huyu hatari wiki mbili zilizopita baada ya kuwa ameua mbuzi wa kwanza, amemeza, lakini akaua mbuzi wa pili, raia wakawahi kumuokoa yule mbuzi, lakini akiwa ameshapoteza uhai. Ndipo alipomwona nyoka huyu akiwa anajificha kwenye machaka. Kwa hiyo ndipo nilipewa taarifa, na baada ya kuwa nimepata taarifa tulichukua hatua. Hatua ya kwanza tuliwatahadharisha wananchi wa maeneo yale kwamba waache matumizi ya ule mto, kufua, kuchota maji na zile njia zinazopita kwenye mto tuliwaambia waache kupita. Lakini pia tulichukua hatua ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika kwa maana ya maaskari wa maliasili, lakini na kwa viongozi wakubwa wa ngazi ya wilaya na mkoa. Kuanzia pale viongozi wa wilaya tunawashukuru, walianza kuchukua hatua ya kutupa ushirikiano. Na alifika mkuu wa wilaya pale na akaongea na baadhi ya wafugaji kwamba kuanzia sasa wasichunge mahali ya mbali na ule mto. Na kwa kweli wachungaji walianza kuchunga kwenye mto ule, na hadi jana saa 12 nimepigiwa simu kwamba tayari yule nyoka ameonekana akiua mbuzi mwingine. Ndipo nikawa nimeenda maeneo yale, kweli nimefika nikashuhudia yule mbuzi akiwa amekufa. Wakati tunamshangaa tukaona yule nyoka anakuja maeneo ya yule mbuzi kwa ajili ya kuendelea kummeza. Ndipo wataalamu wanaojua utaratibu wakawa wametuelekeza kwamba inatakiwa mtoke pembeni mbali na huyo mbuzi ili nyoka aweze kummeza kirahisi, ili muweze kumkamata, maana huwa akishameza hawezi kukimbia. Kwa hiyo tulikaa pembeni. Baada ya masaa mawili tena tukarudi maeneo yale, tukamwona nyoka yupo anaendelea kuhangaika kumvingirisha huyo mbuzi. Tukarudi tena pembeni. Mida saa 4 na dakika 10 na kuelekea na dakika 20 tulikwenda sasa na askari wa wanyamapori pale, ndio kukuta tayari mbuzi anaanza kumezwa sasa. Ndipo askari wakamshambulia nyoka huyu kwa risasi mbili na hatimaye tukabahatika kumwangamiza. Kwa kweli hali ilikuwa ya kutisha sana, na hata sasa bado inatisha, kwa sababu waliomuona yule nyoka aliyekuwa anavingirisha mbuzi wa mara ya pili na aliyemuona huyu nyoka aliyeuawa wanasema huyu aliyeuawa ni mtoto, aliyekuwa anavingirisha yule wa mara ya kwanza ni mkubwa zaidi, wanavyosema kwa zaidi ya sado unene wake. Kwa hiyo bado hali pale ni hatari, na tunawatahadharisha wananchi kwamba waendelee kuchukua tahadhari, ule mto bado si salama sana. Na nilikuwa nazungumza na mkuu wa wilaya asubuhi ya leo, akasema endelea kutupa ushirikiano, tuendelee kuwinda au nyoka wengine ambao wanaweza kaendelea kuwepo. Wito wangu kwa wananchi ni kuendelea tu kuwatahadharisha kwamba wachukue tahadhari. Wale wanaotumia ule mto kwa kuchota maji na kufua na kupita katikati ya ule mto waache kabisa mpaka pale ambapo tutajiridhisha kwamba usalama wa pale umekuwa wa kutosha.
Jina maarufu naitwa Mzee Ngingingi, ila kwa jina ambalo natambulika ni Frank Emmanuel Ngonya. Mimi nashukuru kwanza serikali kutupa msaada. Nashukuru sana serikali kutupa msaada na kuhamasisha vile vile kuhusu tukio hili ambalo la nyoka, kwa sababu mtaa wetu huu wa Kasimba kwa kweli tuna hatari na kuna manyoka mengi sana katika mazingira yale pale. Yule nani mfugaji wa mbuzi nini, tunamshukuru pia kwa msaada aliyotufanyia kazi hiyo ya kuanza kuwawinda hao wajamaa. Wamewinda ndani ya wiki 2 wanamuwinda huyu bwana. Tunaathirika sehemu ni kubwa, kwa sababu unakuwa labda mara nyingine unakuwa na mifugo yako, kwa labda utembeze mazingira ya husika, labda kuchunga nini, unakuta ameshamkamata. Mara nyingine hata watoto tunaanza kuwachunga vile vile. Kwa hiyo hatuna, kwa kweli hatuna uhuru katika mazingira haya, hatuna uhuru. Lakini tunashukuru mkuu wa mkoa sasa hivi ametia ushirikiano na wananchi pamoja na wenyekiti wa maeneo haya. Amesema tuhakikishe tuangamize na usalama upatikane maeneo husika.